Amekuja na nani?
Sijui amekuja na pikipiki, anakuta kwenye interview ghafla kapaki, oh Diki, sijui Diki vitu gani.
Blaza,
Eti kaniagiza milioni 1, kanitumia milioni 1 yupo Dar es Salaam eti mletee mzigo.
blaza, utanikumbuka. Wewe si unanikataa. Najua tutaenda taratibu na utanikumbuka.
Wewe una akili kweli wewe? Tuma hizo message, tuonyeshe hizo message.
Tutaongea.
Anazo sasa, hana message, hana ushahidi wowote.
Ongea naye, ongea naye. Mimi sio nakwambia.
Tushakunjua. Wewe una namba yangu kwanza wewe.
Njoo kwanza huku, njoo.
Wewe namba, wewe una namba.
Diki njoo.
Ah, subiri kwanza, subiri.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Fanya hivi. Fanya hivi. Huyu jamaa anataka kuleta mambo ya kisenge sasa. Sasa tutaona kama unatoka hapa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bana, hii hapa hii bwana, kama kawaida tumetua tena kwa Mr. Antenna DECKREAL bwana, kama kawaida zipo nyingi sana ambazo zinaendelea sana kunako mitandao ya kijamii. Tuna vibe sana na ngoma kutoka kwake DECKREAL, na zipo nyingi sana ambazo amekwenda kushirikishwa, lakini pia ambapo waga naielewa sana ambao katika playlist kwa siku ambapo inabidi nisikilize wimbo gani kutoka kwa DECKREAL bwana, maumivu na nikosha sana. Kwa hiyo sijui wewe ni upi wimbo wako pendwa kutoka kwa DECKREAL. Kwa hiyo leo hapa tuko hapa, hii ni Skiza Bonga, naitwa East African Boy Chocho Brown akishua. Hii ni Sadi TV, nyuma kamera yupo Director Maston Mr. Kamiwani Professor huyo bwana. Kama kawaida bwana, tuko hapa tumemfuata DECKREAL, msanii wetu ambaye nikisema katika wale waanzilishi wa muziki wa hapa nyumbani, nikisema kwamba DECKREAL hayupo kwenye list nitakuwa namkosea sana, kwa sababu hawa ndo wale ambao walianza, yani tuseme chimbuko la muziki wa hapa nyumbani. Japokuwa vizazi vimekuwa ni vingi sana na vizazi vimekuwa na majitapo mengi sana baada ya kuweza kuona upendo. Sasa hatujajua kama kipindi cha kina Dick walifeli wapi wao kutoka. Tuko na Dick hapa, DECKREAL, Mr. Antenna. Poa pale mpaka time baadaye hivi ili tuweze kufahamu mambo mengi. Vipi hali Dick?
Safi.
Mzima.
Niko poa.
DECKREAL bwana, ni siku kadhaa tu umetoka safari. Nilitamani kukuona ukiwa na vibe fulani hivi la kimjini mjini, lakini kidogo kinyonge kinyonge.
Ah, sasa vibe gani mwanangu huko? Si unajua huku kumepoa sana. Kwa lazima uende na mazingira ya nyumbani tu hivi.
Sawa, kidogo ya kukurudisha nyuma hapo, nafikiri kwamba katika wale watu katika ile top 10 ya wasanii ambao ni waanzilishi wa muziki hapa nyumbani, DECKREAL una nafasi kubwa sana kwa sababu umeplay part kwa kipindi kile mpaka sasa hivi bado upo kwenye game. Labda pengine kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwepo katika msimu wenu kipindi hicho, ndo Coco Bendi bwana imetamba vibaya sana. Lakini sasa hivi hawapo kwenye game. DECKREAL bado analisongesha. Tunataka tufahamu hivi ilikuwa ni vipi wasanii wa nyuma mkutoka kwa kipindi hiki ndo wasanii wanatoka hivi?
Ah, inajulikana tu kwamba kipindi cha nyuma sisi tulianza muziki kwa nyakati ngumu sana. Yeah, kwa sababu hata hivyo ukiangalia hata kambi ilivyofunguliwa, walioanzaga kufungua kambi kipindi hicho walifungua kwa wakati mgumu sana, kukuta poli lipo nyingi, miti kibao, kutengeneza kukata tu barabara ilikuwa ni issue, yani mpaka mitaa izoeleke itakuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu sana. Ndo kama sisi tulianza kipindi kigumu kiasi kwamba hakuna support yoyote, ili kupata hela ya studio kwenyewe shida, studio yenyewe nakuta ni moja haifanyi poa. Lakini pia jamii yetu kipindi hicho ilikuwa haijajua nini maana ya YouTube, haijui nini maana ya WhatsApp. Sisi tulivyoanzaga muziki, jamii yetu kwanza ilikuwa inatubeza sana. Jamii yetu ilikuwa inachukulia kwamba muziki ni kitu cha kiuni sana. Yeah, kwa mpaka jamii yetu kwanza kupata hizi simu za smartphone, kwanza kuingia YouTube, ilituchukua muda mrefu. Alafu baada ya hapo ndugu zetu ndo wakaanza kwenda huko Marekani, USA. Walivyoenda huko ndo watu wakaanza kupata zile simu kubwa. Kwa baada ya kupata simu kubwa ndo tukaanza kuwaaminisha kwamba kuna YouTube, kuna hichi, kuna hichi, unaweza kaenda YouTube ukasubscribe ukaanza kusikiza nyimbo kupitia nini? YouTube kipindi kile.
Lakini kipindi kile mlikuwa mnafanya poa sana, nikichukulia katika tuseme katika uandishi sasa wa wasanii wa sasa hivi na wa kipindi kile, kipindi cha kina Dick sasa, kidogo naona kama hakuna utofauti hivi. Wewe unaona utofauti upo wapi?
Utofauti sidhani kama upo, isipokuwa tu uandishi unazidi kuevolve kila siku. Kuna pia vitu baadhi tumevi update ya katika uimbaji. Ukisikiza uimbaji wangu wa kipindi hicho na wa sasa hivi ni tofauti kidogo. Ya utajua kwamba kumbe kuna vitu vina update. Isipokuwa tu muziki wa zamani na muziki wa sasa. Muziki wa zamani sisi tulianza kuelimisha, tulianza ile kuteka kwanza hisia za wazee wetu, jamii yetu ambao ndio inatuona kwamba sisi tunafanya muziki wa kiuni, ngoja kwanza tuwateke kwanza hao. Ila kwa sasa hivi tunakwenda kwenye mfumo wa kisasa.
Sasa hivi bwana, vijana wanataka nini?
Vijana wanataka nini turuke nao. Yeah.
Bwana, kwa sasa hivi bwana, gumzo kubwa sasa hivi ni kumuhusu msanii wetu wa nyumbani ambaye naweza nikasema mdogo wako katika sanaa au mwanao Wanasema kwamba mtoto uliyemkuza anaweza akakuambia ukilema, na mtu akikupa ukilema, Mungu akikupa ukilema lazima atakupa na mwendo. Sasa hivi bwana, matambo yamekuwa ni mengi hasa kupitia It's My Time, na mbaya zaidi au cha zaidi walisema kwamba kupitia ile Mbembe, ile track yako umefanya naye, yeye ndo kasababisha wimbo unauza. Labda katika hali ambayo unaitazama kwa upande wa msanii mdogo wako, unadhani kwamba anachokifanya ni haki au inakuwaje hivi?
Nachoweza kujibu ni kwamba kila mwanadamu ana vile ambavyo alizaliwa, na kila mtu ana hulka yake, kila mtu ana tabia zake ambazo ni kizalikio kabisa. Kwa hata kama ukimkataza au ukamshauri, wewe mwanangu, hii njia unayoenda sio sawa, itakuwa ni ngumu sana kuacha. Maybe yeye afundishwe sasa na dunia labda. Lakini nachoweza kusema kwamba majitambo, mimi ndo nilifanya hivi, mimi ndo nisababisha iwe hivi. Sidhani kama kuna ukweli wowote kwa sababu alinikuta kwenye game na watu pekee waliosafisha njia ya muziki hapa nyumbani ni kama mimi. Umeona? Tuko wachache sana ambao walisafisha njia. Kwa hiyo walikuta tayari njia zishasafishwa, zishakuwa safi, walipika tu na kupita moja kwa moja, hawakupata shida yoyote. Walikuta YouTube. Kipindi hicho wao ndio walikuwa mashabiki zetu. Sio, unaelewa? So anapokuja kufanya majitapo, sijui ndo amefanya hivi, ndo amepeleka sijui hivi, ndo amefanya hivi. Kwa sometimes tunaangalia tu, mtu kuongea huwezi kumzuia. Yeah, mtu akiongea, mwache aongee, akimaliza atalala. Tunaendelea na maisha mengine. Yeah.
Tunapenda kufahamu kwamba ukaribu wako wewe na msanii wetu Nyagoman kidogo.
Mwanangu we, inakuaje? Kama kawa.
Tupo kwenye interview mwanangu.
Samahani ndugu yangu, unajua siamini.
Mwanangu, ungesubiri bado tupo kwenye interview kidogo.
Sio bado tupo kwenye interview.
Sawa bro, mimi samahani kwanza, sawa. Jambo lakini.
Subiri kidogo tu, maana sisi tunawahi, tunataka tuende kwenye shughuli zingine huko mwanangu.
Okay, ila mtanisamehe kidogo. Maana nilikuwa na maongezi na brother wangu.
Sasa tupo kwenye interview.
Sasa brother, samahani kwanza kidogo.
Wewe paki tu hapa tumalize na tunaongea.
Sawa, sio shida lakini ningeomba tu dakika moja.
Sasa mwanangu, sikiliza sasa.
Samahani, samahani lakini nimeomba radhi. Samahani.
Sikiliza sasa boda boda, sikiliza.
Sasa dakika moja.
Dakika moja na sisi basi, sikiliza.
Mshikaji wangu Diki. Kweli? Siamini.
Bro, tuache kwanza tufanye interview kwanza.
Siamini kusema kweli.
Hebu tufanye interview mara moja tu.
No.
Subiri tu kidogo kama dakika moja.
Samahani dakika moja, mimi mwenyewe kuna abiria na wahi ndugu yangu, si unajua.
Sasa mwanangu, sikiliza sasa.
Lakini sikutegemea ujue.
Sikiliza sasa mwanangu.
Yaani kama ni surprise umenifanyia surprise. Vipi umetoka Dar lini?
Na muda.
Una muda kama muda gani?
Sikumbuki. Na hata
Ni wewe mshikaji wangu Diki au naota?
Sasa blaza. Ndio lingine.
mshikaji upi bro?
Wewe si juzi tu tumeongea kabisa, unaniambia sijui unakuja wiki ijayo.
Sasa sikiliza mwanangu, sikiliza sasa.
Sasa imekuwaje tena leo hii huko hapa?
Kuja wapi?
Unajua mpaka sasa hivi siamini mwanangu.
Kuja wapi?
Nikijaribu kumtoa kwanza mtu wako hapa.
Oa.
Jaribu kumuelekeza.
Diki mwenyewe au unajua mpaka sasa hivi sijaamini.
Hebu
Sasa mwanangu, sikiliza sasa.
Basi tuachane nayo. Samahani, samahani ndugu yangu, sawa?
Subiri sasa nikwambie, sikiliza sasa, sikiliza.
Samahani. Mshikaji wangu sana huyu.
Si unaona sawa, wewe si ushikaji.
Yaani mpaka mimi nimuone hapa kwanza nimeshangaa.
Sasa sikiliza
Bro.
Nilijua yupo da.
sasa, mwanangu mpe kiti, mpe kiti,
Bro.
Ila hapana, mimi
mpe kiti.
Hebu leta kiti hapo mara moja.
sio mkaji sana.
Eh?
Sio mkaji sana. Nilikuwa na maongezi naye tu kwanza mara moja.
Chukua kiti basi tunamaliza tu chapo.
Hapana, hapana.
Eh.
Hapana, na maongezi naye tu mara moja.
Maongezi ngani hayo? Maongezi gani?
Maongezi gani? Kwani ukumbusha? Vipi mzigo wangu vipi?
Mwanangu sikia. Fanya hivi sasa mwanangu.
Labda samani, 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 samani.
Subiri, sikiliza sasa nikwambie. Yaani kwanza nishakusti kwanza. Unajua nimekuvumilia, nimekuvumilia, sikiliza sasa.
Mshikaji wangu sana huyu, unasikia? Mshikaji wangu sana huyu. Brother mwambie.
Nishakuvumilia sana. Tupo kwenye interview, sikiliza sasa.
Vipi yule mzigo mwanangu, imekuwaje?
Mzee gani?
Mimi nikaa nasubiri muda wote nini?
Mzee gani?
Imekuwaje tena?
Mzee gani?
Ule mzigo wa nguo nimekuagiza. Wewe nimeshakwambia kitambo hii kazi ya bora mimi ishanichosha, wenzangu wanapata majali sana. Kwa hiyo naenda, yani naelekea kuiacha, ndio maana nikutupa ule mzigo wa nguo.
Unajua?
Ndio biashara ambayo nataka nijishughulishe kwa sasa hivi. Ndio maana ya kutumia ile hela.
Sasa ipo hivi mwanangu, sikiliza.
Bro, hebu subiri, subiri kwanza, subiri.
Unasikia?
Subiri. Naomba unisikilize. Hebu njoo, njoo kwanza.
Eh? Ah, nini tena brother?
Njoo.
Subiri kwanza,
Sikia,
Ah,
bado sikia.
sikia.
mshikaji wangu sana huyu,
Sawa, najua ni
Sikia kwanza nikwambie.
tunafahamiana sana.
Sikia
mshikaji wako sasa, si
Ndio
kwanza nikwambie.
unaona umetuingilia kwanza
hivyo, naam, she.
Sikia nikwambie kitu
interview, tupo kazini.
Ndio.
kimoja, sawa?
Ndio.
Umeniagiza mimi mzigo wangu.
Ya mzigo wa nguo.
Mimi?
Brother, unakumbuka? Yaani mimi nakwambia bwana, mimi kazi ya boda naenda kuiacha sawa. Naitaka nifanye yani biashara ya nguo.
Bro, au labda kuna kitu ambacho labda unataka kukifanya.
Diki, acha masiara basi, unajua mambo mengine sio
Sasa fanya hivi basi, sikiliza sasa
Mimi
kuna nini.
mwanangu.
tunajuana wapi mwanangu?
Unasemaje?
Tunajuana wapi mwanangu?
Ukiongea na mtu wako basi anania jaribu kwanza tumalize kwanza interview.
Yaani leo hii unanikataa?
Huyu jamaa sijui atakuwa.
Blaza.
Huyu jamaa sijui atakuwa ametumwa labda.
Wa mambo gani haya? She, sasa hivi umenikataa?
Umeniagiza mzigo wa nguo mzee, mbona kama sikuelewi mzee wangu.
Ah, wewe sijakutumia M kwenye nani kwenye simu nakwambia ukija nataka kama ufanyeje? Uje na mzigo wa nguo.
Subiri kwanza, wewe ukaribu wako, subiri kwanza,
Umenitumia milioni 1.
Milioni 1 mimi nakutumia, sawa?
subiri kwanza, subiri kwanza sasa, subiri kwanza tumalize kitu taratibu.
Nataka
Jamaa vipi?
Issue ni taratibu,
Ah bro, sikia.
sawa, brother,
unaona, sikiliza.
Bro.
samani na maongezi nayo.
Sikiliza sasa.
Sawa.
Hebu angalia kwanza, angalia kwanza hapa.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama umetumwa sawa? Kama umetumwa, mwambie aliyekutuma, mwambie hivi, aliyekutuma, hebu tuonyeshe huo ushahidi.
Bro, mbona si brother, mbona siamini?
Tupe ushahidi wa milioni 1 ulionitumia. Una ushahidi wa milioni 1 ulionitumia?
Leta kwanza tuangalie muamala.
Wa brother,
Tuangalie
Issue si inaenda
leo
muamala basi.
kimuamala.
hii wadiki, acha
Message ya muamala, tuangalie
Tuangalie muamala bro.
masiara basi, acha masiara.
message ya muamala.
Najua hii ni mchezo, sio kwamba
Tuangalie message ya muamala sawa. Alafu ujue,
Oya, mazee.
wa brother, samani, sawa,
hebu angalia.
Hebu subiri
samani, sawa,
Sikiliza.
nipigie.
samani.
Subiri kwanza nipigie mwenyekiti wangu aje hapa.
Sio mwenyekiti tu.
Huyu jamaa anataka kuleta mambo ya ajabu.
Wasikiliza brother, sawa.
Subiri. Kaa, wewe umesema umenitumia milioni 1.
Subiri, Dick, fanya hivi, fanya hivi.
Mshikaji wangu leo hii unanikataa kisa
Si umekuja kunivamia nyumbani kwangu?
Subiri kwanza.
emu moja.
Unakuja kunivamia nyumbani kwangu, si ndio?
Anakwambia kisa emu moja leo hii unakuja kunikataa.
Dick, sikiliza. Fanya hivi. Subiri kwanza, fanya hivi.
Ngoja nimpigie.
Brother, acha kujizima data.
Ngoja nimpigie mwenyekiti.
Fanya hivi.
Huyu atakuwa ametumwa.
Sikiliza, fanya hivi.
Sheria itachukua mkondo wake.
Huyu ametumwa.
Fanya hivi.
Maana message kila kitu nacho.
Fanya hivi.
Ah brother, sikiliza.
Sikiliza.
Huyu ametumwa.
Subiri, utaongea naye, subiri
Twende
Mimi
utaongea
hata polisi.
nakwambia huyu hizi issue huyu ametumwa.
naye. Sasa mwanangu, wewe kwani umeongea na nani
Oh, sikiliza.
Wewe unaona alivyokuja tu hapa.
kwanza?
Wewe mtu ambaye ameagiza mtu mzigo kwa.
Wa brother, mbona sielewi mwanangu?
Oh, mimi naagizwaga mzigo. Mimi kuna mtu ashaniagizaga mzigo kwenye dunia.
Wewe majuzi kati sina, yani tunaongea kwenye simu nakwambia hivi, nahitaji uniagizie mzigo wa nini? Wangu ukaniambia muda si mrefu nakuja wiki ijayo.
Huyu jamaa vipi?
Sasa hivi nakuona hapo unaniambia
Avye.
Fanya hivi.
brother.
Leta tuongee naye mwenyekiti.
Bocha de village, bocha mzee de village mocho ana mboka ane ano. Alo vamizo na tena.
Sio mwenyekiti hapo.
Fanya hivi, fanya hivi, sikia, fanya hivi.
Sawa, twende polisi mwanangu.
Afanya hivi, sikia.
Mimi siwezi kwenda polisi, naenda polisi
Twende polisi.
Tunamaliza kila kitu.
mwenyewe.
Subiri, tunamaliza kila kitu, tunamaliza kila kitu.
Sheria itachukua mkondo wake. Haiwezekani.
Tunamaliza kila kitu ndugu yangu.
Jamaa namtumia milioni 1 namwambia,
Nikileta niongee na
Bora sungusungu achwe.
"Wa, brother.
leta
Bora sungusungu si yupo?
Wewe
Sikiliza. Subiri, leta niongee naye mwenyekiti.
Bora
acha hizo pigo mwanangu.
Subiri, unaenda haraka haraka, enda
sungusungu mochwe.
Na uzuri ushahidi nao,
tuongee.
Poa.
Enda tuongee.
SMS kila kitu kipo.
Oa mwenyekiti.
Bope. Kale mwenyekiti na upi kila vyalu shisungu. Analeta sungusungu, wewe subiri.
Bana.
Huyu katumwa.
Sio sungusungu tu,
Sikiliza sasa.
Bro, unajua utaingia kwenye shida.
tunaenda hadi polisi.
Unajua kama unaweza kuingia kwenye shida sana.
Tunaenda hadi polisi mwanangu.
Polisi kufanya nini?
Tunaenda hadi polisi. Sheria itachukua mkondo wake.
Huyu ametumwa huyu.
Sikiliza sasa, kama ni mzigo, sio
Hawa watu kama hawa.
Yaani ushahidi upo.
Unajua watu kama hawa ndio wale walokujaga tena kipindi kile Mary anaogelea hapa wakakaa kwa mbali tena wakapiga picha.
Nakwambia hivi.
Wakapo walimsababishia Mary nini? Shida pale.
Ushahidi upo.
sasa fanya hivi.
Si unaelewa mwanangu? Watu kama hawa wanakuwa
Sasa
Nakwambia ushahidi upo.
wametu.
mwanangu, fanya hivi. Sasa subiri.
Oya bro, sikiliza nikwambie.
Wewe unaita sungusungu, mimi nakwambia twende hadi polisi.
Sikiliza nikwambie.
Sikiliza.
Mimi ni kichaa zaidi yako bro.
Wewe ni kichaa.
Umesikia? Kama umetumwa, sipo kwenye ima yangu hapa.
Wewe ni kichaa. Sasa kwenye haki yangu unaniambiaje kama wewe ni kichaa?
Hebu tuonyeshe basi hiyo message.
Sasa sikiliza Diki, fanya hivi.
Mwacha aonyeshe message kwanza.
Fanya hivi, sikiliza Diki, vitu vyenyewe vinamalizika sasa.
Sikiliza.
Mwana sunono jamaa. Wewe umemwagiza Diki mzigo.
Ndio.
Umemwagiza na una ushahidi.
Ndio. Mimi ushahidi nao, SMS zipo kila kitu.
Diki unamjua jamaa?
Tupe ushahidi. Simjui. Sija hata kumuona.
Unamfahamu Diki?
Diki mwanangu sana kitambo tunafahamiana.
Mwanao wapi bwana wewe?
Leo hii unakuja kunikataa mwanangu.
Huyu jamaa vipi? Oya, acha uigizaji na wewe unakuja kutuigizia hapa.
Wa kisa emu moja. Ah bro.
Unakuja kuniigizia wewe. Wewe unaniigizia.
Hivi brother uko serious
Bro,
Sasa unajua kama ni
kweli?
uko serious unachokifanya?
msanii,
Hiki nacho
Hivyo wewe uko serious, unanijua mimi kabisa.
subiri, fanya hivi, sikiliza Diki, sikiliza
brother nakwambia hivi
Leta
Diki, fanya hivi.
sasa.
message basi hapa.
Fanya hivi, fanya hivi Diki. Subiri, wewe ni mtu
Atuonyeshe hiyo message.
Ah.
Anatumia milioni.
mpole, sikiliza vitu wenyewe
Wewe
Sikiliza sawa.
vinaniigiza sana.
kuna mtu ashaniagizaga mzigo mimi kutoka Dar.
Sasa subiri kwanza.
Na uzuri SMS sijafuta.
Unajua kama ni msanii?
Alete message. Mwache.
Subiri, unajua kama ni msanii?
Wewe mwache.
Ah, nakwambia ni msela wangu
Yeye
Unaua brand, sikiliza,
sana.
anafikiri labda huko polisi.
tupo kwenye
Namjua kuliko
Wewe
interview, sikia.
unavyofikiria wewe.
ni msela wako wa wapi?
Mimi si ndo nakwambia.
Msela mimi nishakuwa na rafiki kama wewe. Mimi nina rafiki kwanza mimi.
Unasema? Bro, siamini kama emu moja unakuja kunikataa leo hii kabisa.
Hivi unaongea nini huyu? Hivi unajisikia unavyoongea wewe?
Brother, niko serious.
Leta message basi.
Subiri, unaona vitu vya miamala vyenye uzuri wa bahati vinakuwa na ushahidi.
Brother, sikiliza, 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 sikiliza.
Subiri message si iko hapo?
Na uzuri zaidi sasa sijafuta SMS yani yoyote ile sawa.
Leta hata message.
Maongezi kila kitu audio nacho kwenye simu yangu.
Leta, leta.
Sasa subiri kwanza. Wewe umemwagiza kwanza nguo za yani za aina gani kwanza?
Wewe mbona maswali mengi ndugu yangu?
Sasa subiri, inabidi tujue sasa.
Mimi nimwambia hivi.
Leta, subiri message kwanza.
Unajua ametukuta tupo kwenye interview.
Subiri message.
Ametukuta kwenye interview, watu wengine tuna kazi zingine za kufanya. Unajua kuna
Hebu cameraman, chukua matukio haya.
Wa brother.
Naomba chukua matukio, yatakutumika kama ushahidi. Leta hiyo message.
Kama ushahidi.
Yes. Wewe umenivamia nyumbani kwangu.
Kama ushahidi.
Kama ushahidi ndio.
Sasa
Chukua matukio mwanangu.
fanya hivi, sikiliza.
unafikiri ni nani ni faida kwa nani?
Chukua, wewe subiri. Wewe umekuja
Hii ni faida kwangu sio kwako.
Fanya hivi, leta hivi kwanza Diki, njoo kwanza.
wewe shika shika video.
Njoo tuongee.
Wewe unajifanya wewe mjanja sana, subiri.
Sikiliza Diki.
Nani mimi?
Twende message, leta message.
Sikiliza, sikiliza sasa Diki.
Message nakuonyesha.
Shoot hizo clip.
Fanya, leta kwanza tumpigie mwenyekiti.
We kama unajisaulisha sawa.
Tujue namna ya kumuelekeza kitu.
Mwenyekiti anakuja hapa hapa. Baba, hadi sungusungu analetwa
Wa brother.
Sasa subiri kwanza Diki, njoo kwanza hapo, njoo kwanza hapo.
hapa. Mimi sipendagi mambo ya kisenge.
Njoo kwanza hapo, njoo kwanza huko bwana.
Huu ni usenge huu. Namba ikoje?
Asubiri kwanza, subiri, subiri,
Unamuonyesha huyu kama nani?
Unamuonyesha huyu kama nani?
subiri.
Kwani huyu ndio shahidi?
Subiri sawa.
Wewe unamuonyesha huyu kama nani?
Muonyeshe mwenyewe. Unamuonyesha huyu ndio shahidi.
Wewe unamuonyesha huyu kama nani?
Kwani huyu ni nani ambaye unamuonyesha
Huyu umemkuta hapa huyu.
Wa mshikaji
SMS?
Hawa ni wageni.
unamuelewa kweli?
Wewe
Unaonyesha kama nani?
Wa unasikia?
onyesha ushahidi, muonyeshe Diki
Wa mimi sielewi
Tuonyeshe sisi
mwenyewe.
ujue.
ushahidi. Hiyo namba
Mimi
Ona uone.
unatumia message.
sielewi ujue.
Onyesha hata SMS anadanganya.
Tuonyeshe SMS. Wewe una SMS hapo wewe.
Wa
Sikiliza Diki.
Shoot. Wewe una SMS?
mimi mshikaji wangu, unajua huyu jamani mshikaji wangu sana.
Una SMS. Wewe una SMS.
Brother tulia.
Swali, una SMS?
Fanya hivi,
Mimi sina kuuliza una SMS ya ushahidi. Hebu acha maigizo bana. Oya, upo nyumbani kwangu utakuja nikuvuruge mwanangu. Unajua vizuri. Wewe unajua vizuri.
Huyu jamaa kwanza ametokea wapi?
Huyu jamaa sijui ametokea wapi, hata sielewi.
Na amekuja na nani?
Sijui amekuja na pikipiki anakuta kwenye interview ghafla kapaki, oh Diki, sijui Diki vitu gani. Eti kaniagiza milioni 1, kanitumia milioni 1 yupo Dar es Salaam eti mletee mzigo. Wewe una akili kweli? Tuma hizo message, tuonyeshe hizo message. Anazo sasa, hana message, hana ushahidi wowote. Tushakuongea. Wewe una namba yangu kwanza wewe. Wewe namba, wewe una namba. Subiri kwanza.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Fanya hivi. Fanya hivi. Huyu jamaa anataka kuleta mambo ya kisenge sasa. Sasa tutaona kama unatoka hapa. Leo utajua Diki kama ni nini. Umeingia kwenye Utoke hapa.
Nakwambia hivi. Sio sungusungu tu wala kiongozi yoyote. Mpaka polisi tunafika Nakwambia mpaka
naye.
Wewe ni msenge nini wewe? Ah. Wewe. Wewe kuna mtu anaogopa polisi?
Basi kaa hivi.
Wewe unanijua mimi?
Kaa chini, kaa Mwanangu.
Wewe unanijua mimi? Bro.
Tulia.
Bro, sikiliza. Mimi siogopi polisi. Polisi wenyewe wanafika nyumbani kwangu hapa wanapajua. Sio naelewa. Wewe jamaa sijui vipi wewe unachukuliaje polisi? Polisi ndio kitu gani?
Bwana mwanangu.
Polisi wanafika nyumbani kwangu masaa 24. Leta hiyo message kama unayo. Leta ushahidi wa kuchat mimi na kama tulichat kama tuliongea kwenye voice.
Njoo. Njoo ongea naye ukweli.
Hebu tuondolee bange hapa bana.
Mwanangu.
Ama tani balo wagizine milioni 1 Dar es Salaam ni Mungu shene mchiko wa mienda.
Kaa chini, kaa chini.
Ah, twagalfa shikewe. Ni wale mshikaji wa Nemanga. Nicho mimi waga na rafiki kama wewe ushawahi kufika hapa.
Sasa shemeji wewe unajua upepo.
Wewe ushawahi kufika hapa nyumbani kwangu kwanza tuko
Mwanangu sikiliza. Sasa fanya hivi.
Hayo mambo ya wanaume, mambo ya mwingine wanawake mnakaa pembeni.
Mambo ya wanaume kitu gani? Si mke si mume wake. Fanya kitakukosi wewe.
Sisi ni wanaume tunaongea.
Piga sungusungu dada de village piki leo simu. Piki la dada de village achwana.
Mwanangu.
Nabonya kafungo chake pikipiki ama chofa kwamba nibona naiba na tapele milioni 1.
Na tena kabisa watapeli ni watapeli ni
Sio kwamba niongee Kiswahili, wewe unanilazimisha mimi kuongea lugha ambayo sitaki. Wewe kama nani wewe?
Fanya hivi.
Umeingia kwenye engo ambayo sio. Kama umetumwa mwanangu.
Si ni Diki?
Ah, Diki ndio Diki mshikaji wangu sana mwanangu.
Aliyekutuma umefeli.
Ni Diki.
Ya mshikaji wangu sana sana sana.
Unamfahamu Diki? Sasa fanya hivi, mwambie ukweli.
Mwambie ukweli.
Ongea ambacho ulikuwa unaongea.
Mwambie ukweli mwanangu.
Ukweli kabisa, nichane ukweli.
Kilichokuleta.
Serious.
Si ndio kilichokuleta?
Mchane ukweli mwanangu.
Oh, sasa sikiliza sasa, labda tu mimi niongee ukweli.
Bwana Diki, ikatokea ndo kipindi chenyewe hichi.
Sikiliza.
Unaweza ukajisikiaje?
Sio mbaya.
Labda mshikaji.
Eh?
Kipindi gani kwani?
Ndo ikawa ndo kipindi chenyewe hichi.
Kipi? Kipindi gani sielewi.
Ndo sema yani ikatokea vurugu yenyewe ndo kipindi chenyewe.
Exclusive. Vurugu. Fresh. Usi amekuja ananivamia nyumbani kwangu. Anadai kwamba ni mshikaji wangu mimi. Simfahamu, sijawahi kumuona. Sawa?
Sasa mwanangu fanya hivi.
Alafu unanikataa.
Hii ni Skiza Bonga, sikiliza.
Watu unanikataa,
Hii ni Skiza Bonga, sijui unanielewa Diki. Mwanangu mwambie ukweli bwana. Mwambie ukweli.
Ah, ukweli ni kwamba Sadiki sijui hata nianzie. Sijui hata nianzie wapi kusema kweli. Wadiki, kusema kweli nimesema mengi sana kwamba wewe ni mshikaji wangu, lakini kiukweli mimi hii ni mara ya kwanza ndo bismillah kukuona. Sawa.
Utakuja kufungwa.
Sasa ukweli ni kwamba unasikia?
Utakuja kufungwa mzee. Nishapigia sungusungu anakuja.
Mpe mkono, mpe mkono kwanza.
Brother samahani.
Unajua vizuri. Sungusungu anakuja huko. Zone ya pili inakuja. Wanakuja.
Mshikaji wangu sawa.
Niwaelekeze nini?
Namuona kwenye Shuti nini?
Wataelekezwa wakishakuwa hapa hapa.
Brother, waga nakubali neno zako sana.
Naona kikosi kiwashakuja ungekufa wewe.
Diki bwana kaja kwenye 18 bwana. Hii ni Skiza Bonga.
Kwenye masuala ya utapeli mimi na
Bwana tumehakikisha. Bwana Diki bwana anapokuambia kwamba leta kwanza, ukimzingishia kesi, ukimpa kesi.
Sungusungu nafika hapa lakini mtajua namna gani.
Waelekeze basi.
Nishapigia sungusungu, nishapigia serikali.
Leta niwapigie basi niwaelekeze.
Sio mbaya hata polisi ndio hivyo tena, kila kitu ni
Utaelekeza nini?
Leta tuongee.
maongezi.
Sasa unawaharibia
Bwana ilikuwa ni 18 hii bwana. Ya Dick Real bwana kajaa kwenye mfumo. Kajaa kwenye 18 bwana. Hii ni Skiza Bonga Chocho Brand. Bwana Diki ukimsingizia kesi uwezi umwezi.
Anaweza akachomoka mwanangu.
Ila Diki bwana kuna watu hawana mabodyguard.
Yaani kwenye
Hawana mabodyguard lakini wanajiamini.
Jamaa.
Diki
Mtu anaweza akaja kunivamia nyumbani kwangu nikiwepo.
Nimekuelewa sana.
Chomoke salama. Mwenyewe nimekubali.
Hii kitu imekaa. Diki kwenye ishu ya utapeli Diki wewe una waga upoje yani?
Muda mrefu unasikia
Mimi sijawahi kumtapeli mtu yeyote. That's why jamaa alipofika nikashindwa hata kumuelewa yani.
Sijawahi kumtapeli mtu yoyote kwenye.
Ndio maana nikashangaa nini?
Kilichokuwa kinakuuma kwako ni kauli gani kutoka kwa Diki?
Yaani kauli ambayo ilikuwa inaniuma sana ni kwamba alinitumia milioni 1 nipo Dar es Salaam kwamba nimletee mzigo. Sasa mimi ndo nimetoka juzi tu hapa.
Unapiga hesabu ndo nimetoka juzi tu da.
Sijapokea muamala mtu yoyote. Alafu mimi sifanyagi hizo issue kwamba ni mtu anitumie hela niletee mzigo. Kwa sababu gani? Mimi nafanya mambo yangu mimi kama mimi. Kama kuna mtu ambaye ataniagizia mzigo wake kule. Sasa siwezi kukubali mtu. Siwezi kukubali nipokee hiyo hela afu mimi nimchukulie mzigo wake. Kwa sababu mimi kwanza Kariakoo, mimi kwanza masuala ya kwanza kuzunguka Kariakoo mimi siyawezi. Mimi nikiendaga Dar es Salaam huwa na chill sehemu moja tu. Nikitoka pale nyumbani kwangu naenda studio, studio nyumbani.
Bwana sema umecheza sana. Bwana namna alivyokuwa amepanic jamaa umeichukuliaje?
Yaani kusema kweli, yani amepanic mpaka mimi mwenyewe akaanza kunitisha. Sasa vipi, mbona mshikaji amejaa upepo vipi?
Bwana Diki simu ana usalama.
Mpaka akaanza kupigia uongozi, nikasema nikaona haiko tofauti na mshikaji.
Leta simu, leta.
Sawa, na wale washikaji wengine ambao unakuta wana mabodyguard, lakini jamaa anajiamini sana. Ya kusema kweli anajiamini.
Sasa kwani usitafute bodyguard bwana Diki?
Ya nini? Mimi mwenyewe bodyguard.
Wewe mwenyewe bodyguard.
Mimi mwenyewe bodyguard.
Kwa wewe kila kitu kabisa yani.
Yaani mwanangu vurugu likianzishwa hapa nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe kwanza.
Ila mwanangu mbona haujasimama vizuri, ungekaza kabisa.
Yaani watu wanakuja kuja washakuta mimi nishavuruga.
Sasa kukaza pale nimeona yeye amenivamia. Alafu pia akapata nini? Akapata msaada fulani, shemeji mwenyewe akawa amefika, akawa ametimba. Sasa vipi mbona shemeji naye amekujaje bro?
Sio mtu wa matukio, wewe sio mtu wa matukio Diki.
Yani amejaa
Mimi sio mtu
Kuna kitu nimeona Diki sio mtu wa matukio.
upepo mpaka mimi mwenyewe nimekubali.
Yaani mimi
Ungekuwa ni mtu ambaye umewahi kufanya hicho kitendo, tungeangalia reaction yako.
Bro.
Kuna namna tu ungeangalia useme
Kwa namna
Mshikaji vipi?
ala nani?
ningeambia basi ngoja tuongee ni tuende inbox ya.
Na ndio kitu nilikuwa nakisubiri Diki. Yaani ungeangalia tu twende pembeni.
Lakini mimi wewe mpaka simu kabisa nimempa wife
Sema huyu Diki mitikasi.
Lakini amechana live, amechana live.
wa shoot. Kwa sababu gani? Mimi sina hizo issue na sijawahi kutapeli mtu yoyote.
Wa brother uko vizuri sana.
Ete.
Yeah, sijawahi kumtapeli mtu yoyote.
Jamani bwana kutisha. Njoo tukae bwana.
Ana bahati.
Message iko wapi? Unaonesha message ya nani sasa?
Ila mwanangu, nyimbo zako nazikubali sana.
Shukrani mwanangu.
Bwana njoo umzungumzie Diki bwana kwa mawili matatu.
Pamoja. Pamoja.
Njoo jaribu kuzungumza na wadau pale.
Wadau, kumbe mliendelea na kama ushahidi mwenyewe alikuwa anakusanya.
Jaribu.
Kwa mimi kusema kweli, kama nilivyowaambia tangu awali, mimi ni mtu ambaye anafuatilia sana nyimbo zake.
Jaribu kuongea chochote
Ya Diki namkubali sana. Na kama nimekuja mimi kuna abiria nimekuwa nimeleta hapa mazingira hapa. Sasa kumuona hapa nikashangaa. Sasa nikajiuliza pale mshikaji vipi inakuwaje? Diki mwenyewe au vipi? Ikabidi niingie kutumia gia kama hii. Umeona? Kwa hiyo Diki ndio hivyo. Hii ilikuwa ni gia tu ambayo nikaona tu nikuzingu.
Bwana Diki bwana atakuwa bwana Diki
Samahani.
Sema ndo serikali
kimekukaa rohoni mwanangu.
Hivyo basi.
nishaipigia simu tayari inakuja huko.
Serikali ya kufika ni vizuri.
Kwa hiyo ni makini sana.
Kufika ni vizuri, lazima wajue msanii kama wewe lazima ukutane na tokeo tofauti, umesikia?
Jaribu kuwaelekeza basi. Hata tujaribu kuongea nao.
Kuongea nao, yani hapa hata ukiongea nao waweza wakarudi, watakuja, mimi nitajua namna gani nitawaambia.
Ya ndio hivyo.
Maana hapo ishakuwa noma.
Shekwa noma.
Kwa sababu unajua nini? Ukifanya kitu mimi
Diki ni kidogo tu. Bwana usalama huu hapa nyumbani bwana.
Salama.
Yaani ni kidogo.
salama ukifika tayari tushamalizana kwanza.
Koma askari nini hawachezi mbali na wewe.
Hawachezi mbali. Yaani maaskari hawachezi mbali.
Diki anambia bwana leo lazima twende sehemu husika, sema tulia.
Si ndio watu wanatulinda.
Mimi bwana nawapigia wanakuja.
Hapa hapa.
Basi au wewe ndio utajua namna vipi, maana mnafahamiana kwa vilemba.
Hamna cha kwenda ni box.
Wasanii wakubwa kama nyie ndio hivyo tena, si unajua?
Atajua tutawaambia tu tumeshamaliza, tumeshajenga.
Au sio?
Bwana Dick really bwana.
Jamaa kaondoka, alikuwa amekosea namba.
Kuna kitu nimekipata kwa Diki bwana.
Dakika 0 yani
Diki kajaa. Ila Diki kuna namna ulichukulia serious wewe.
amejaa upepo.
Mimi nimechukulia, unajua mwanzoni nilikuwa sijachukulia serious sana. Nikaanza kufikiria, huyu jamaa labda ame wrong number, sijui amepotea, labda amenifananisha.
Kwamba nimekufananisha nini? Hapana, hapana.
Alafu hasa nilivyoanza kuchukua issue, nilivyoanza kusikia issue ya milioni 1.
Sasa hapa parefu sana.
Hiyo hela lini mimi nikaipokea kwenye simu yangu? Alafu sijawahi kuongea na mtu yote kuhusiana na hizo issue. Nikaona nilivyoona jamaa kakazia, kabidi sasa na mimi ni change sasa, kwa sababu mgeni, kila mgeni lazima apokelewe vizuri.
Pale pale.
Sasa unapoona mgeni kaja hivyo nina sasa mgeni gani tena wewe? Kwanza kabisa nakupotezea muda kwenye interview. Sasa tukuta tupo kwenye exclusive.
Ila kuna namna hujaelewa kama jamaa nimempanga kweli.
Hamna, sijaelewa chochote. Kikweli yani.
Mbona kuna namna ulicheka nikasema huyu jamaa atakuwa ameshtukia huyo.
Unajua hapana. Unajua kwa nini? Ni vile ambavyo ulikuwa unamkatalia yeye. Unamkatalia anakupotezea muda. Mimi namwambia atusubiri, yeye anakataa. Afu wewe pia ulikuwa umeshaanza kureact kama vile anakupotezea muda. Sasa hapo ilikuwa ni ngumu kuelewa.
Ukaamini moja kwa moja kwamba hii serious.
Kwa hiyo nikaamini huyu jamaa kumbe hawajuani na huyu jamaa, ina maana huyu jamaa kaja kivyake, yani yupo yeye kama yeye.
Kivyake.
Ise. Yeye jamaa angeonyesha tena reaction nyingine kupanic, ningeanza kumshushia. Kwa sababu nilikuwa cha kwanza nilikuwa nimeshachukua funguo za pikipiki yake kiasi kwamba asitoke hapo. Cha pili Ningeanza kumshushia then serikali ije ikute mimi namshushia. Alafu mambo mengine yaendelee.
Bwana, zungumza na wadau bwana kupitia muziki wako. Maana unaona hata vibe. Hivi kweli una vibe kweli?
Ah, vibe lipo.
Bado lipo. Diki wala hajajaa huyu bwana, huyu binadamu.
Hamna vibe lipo.
Vibe lipo. Kuna wengine tukifanya hivi unakuta mwanangu hata kuongea siwezi kabisa tena.
Ah, so unajua hata ushaelewa nini, afu ndio hivyo tena yashaisha.
Ingetokea na tuja kuambia kama jamaa tumempanga ingekuwaje?
Ah, jamaa sasa ungefika mbali jamani. Wewe unaona maelekeo yenyewe mwelekeo wenyewe ulikuwa wenyewe kabisa ulikuwa unaelekea pabaya sana.
Ulikuwa unaenda mbali sana.
Maana pale nilikuwa shaanza kupanic tayari. Muda ule unaniambia mimi nisubiri, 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 ndio nakuforce na mimi nachoma funguo sasa. Funguo kwanza afu kwa mbinde yani.
Diki umechoma funguo kwa ghadhabu Au jamaa namna gani?
Kwa sababu kwanza ni funguo, sababu najua tu funguo pikipiki yake angewasha pikipiki na kuondoka.
Leo sema umeniharibia
Lakini ile asiwashe pikipiki na kuondoka, na hawezi kuondoka bila pikipiki yake, lazima atabaki hapa. Ndio kitu cha kwanza mimi nime target.
Ila Diki bwana umepitia kwa masuala ya polisi polisi, mara ndo aga cha kwanza funguo kwanza tujue unatembeaje.
Yeah. Cha kwanza funguo kwanza mwanangu.
Au vipi bwana?
Yeah.
Sasa zungumza na wadau bwana kwa kumaliza, kwa sababu tutafanya mazungumzo siku nyingine tena.
Nawashukuru sana wadau wangu, ni kwamba nawapenda sana wote wanaonisupport, lakini pia leo naachia project mpya kabisa. Elingatel itakuwa YouTube, lakini pia ishakuwa kwenye digital platform zote. Nawapenda sana, muendelee kutusupport. Yeah.
Elingatele.
Yeah.
Baada ya Elingatele sasa.
Kinakuja kitu kikubwa sana.
Diki tuibie siri sasa.
Bonge moja la collab.
Bonge moja yako hapo.
La collab ya.
Siri kidogo bwana, tumefanya na nani? Haya we.
Mtakuja.
Kweli eh?
Ya, mtakuja nitajua.
Bwana, kama kawaida bwana, it's your boy bwana, East African boy Chocho Brown. Wakishua nilikuwa kukuelekeza bwana kwenye 18 Diki kajaa, lakini amejaa afu hajajaa kabisa. Si unaona bado anaongea kwa kujiamini sana nini na nini. Lakini all in all, hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike na kudondosha comment yako pale kuangalia kwamba umepokeaje kitu yenyewe hapa mzee mzima. Director Maston nyuma ya kamera tuko na Director M. Niseme tu bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.